Fundi Dar es Salaam, leo tuna pressure cooker kwenye video hii. Unaweza kuona tuna pressure cooker ndogo mpaka kubwa. Leo nitakupa elimu bure kuhusu kifaa hichi, chombo hichi. Watu wengi sana wanaogopa kutumia masufuria ya pressure cooker kupika nyama, kongoro, maharage, wali. Hii sufuria ni muhimu muhimu sana kuwepo kwake jikoni. Sasa leo tunakutoa hofu ya kutumia pressure cooker. Watu wengi sana wanaogopa kununua pressure cooker na kuzitumia kwa sababu wamesikia story kwa wenzao kwamba inapolipuka mtu anaungua, anapata shida. Wengine wanaogopa firimbi zake inapopiga kelele. Kwa hiyo muhimu sana, nini ni pressure cooker? Kwanza tuanze tujiulize pressure cooker ni nini? Pressure cooker unaweza kuona ziko aina mbalimbali. Unaweza kuona ujazo mdogo, kati, kubwa, inategemea na saizi ya familia au chakula unachotaka kupika. Pressure cooker ni chombo, ni sufuria ambayo inapika chakula yako ndani kwa kujaza mvuke. Nikimaanisha kama unataka kupika nyama au maharage, ni simple tu, unaweka maharage yako humu, unaifunika maji, unaweka chumvi ya kiasi ambayo unatumia kwa sufuria za kawaida, lakini ukishafunga unaweza kuweka kwenye moto wako hapo ikaanza kupika haraka. Na vile vile kwa sababu inaokoa gesi, umeme, mkaa, unapika kwa muda mfupi, maharage yanaiva vizuri sana, hata nyama, kongoro, badala ya kutumia lisaa inaweza ikatumika dakika 15 kupika chakula chako. Kwa hiyo hii inatumia mvuke kuivisha ndani sufuria, chakula chako kinaiva kwa sababu kuna mvuke unajaa kwenye sufuria. Baada ya muda, ikiwa chakula tayari, inaanza kupiga firimbi. Kama unaweza kuona firimbi hapa hapa, unaweza kuona hapa, ziko size tofauti. Lakini muhimu sana, kwa nini watu wengi hupenda kutumia sufuria, haswa Wahindi, Waarabu wanapenda sana kutumia pressure cooker kwa ajili ya kupika chakula, kwa sababu inachukua muda mfupi sana kupika chakula chako. Kwa hiyo unaokoa gesi, unaokoa mkaa, unaokoa umeme ukiwa unatumia sufuria yako. Hii sufuria mara nyingi sana, yani niseme asilimia 99.9 hazilipukagi kama unafuata sheria zake za matumizi kwa njia sahihi. Watu wengi hawajui kufollow zile principles zinazofanya hii pressure cooker ifanye kazi kwako vizuri bila kuleta shida yoyote ndani. Kwa hiyo leo tutakufundisha baadaye jinsi gani sufuria ilivyodesigniwa haiwezi kulipuka. Kwa sababu gani? Kuna kuwaga na safety valve. Kwa hiyo ngoja nikuelimishe kuhusu pressure cooker. Hizi pressure cooker zinakuja kwenye size na ujazo tofauti. Nitakuelimisha kwa nini haiwezi kulipuka baadaye. Ngoja nielekeze. Hii ni lita 3. Hii pia ni lita 3, lakini brandi zinatofautiana. Hii ni lita 5 kwa ajili ya familia ya size ya kati. Hii ni lita 7.5, inakuja mpaka lita 20. Kwa hiyo inategemea na ujazo wa pressure cooker. Unaweza kuona hapa chini imeandikwa lita 3 hapa, ni brand ya Pigeon. Unaweza kuona hapa hii ni lita 3, brand ya Prestige. Hii sufuria imetumika zaidi ya miaka 20, unaweza kuona, lakini bado ni nzima. Hii ni lita 5, unaweza kuona hapa chini imeandikwa lita 5. Hizi ni made in India. Pressure cooker ni za aina ya India ambazo ni rahisi sana kurekebishika. Hii ni Pigeon, ni lita 10 ujazo wake, na hii ni Pigeon lita 3 ndogo, mfano tu. Kwa hiyo unaweza kuona pressure cooker ziko aina nyingi sana na size nyingi sana. Muhimu sana unapopika kwenye pressure cooker yako, unaponunua pressure cooker unapata na kitabu chake kinachokuelekeza jinsi ya kutumia sufuria hii ya pressure cooker. Hakikisha watu wengi sana hawasomi hizi manual, wanaanza kutumia na hapo ndo shida inapoanza kuonekana. Kwa hiyo hakikisha unaponunua sufuria yako unasoma hiki kitabu ndani ambayo kinakipa instructions muhimu sana jinsi ya kutumia pressure cooker yako. Kama unapika maharage ni dakika ngapi au firimbi ngapi, kama unapika nyama ni dakika ngapi, yani ujazo wa maji unaotakiwa pia ni muhimu sana. Kwa hiyo nitakuelekeza, tunachukua sufuria moja hapa kwanza.
Naonyesha hii ni brand ya Delsa. Ngoja nikuonyeshe viungo muhimu kwa pressure cooker. Kiungo cha kwanza muhimu kabisa kwenye pressure cooker ni mikono. Hizi mikono ni muhimu kwa sababu ya kubeba sufuria wakati iko jikoni. Ya pili ni valve ambayo unaweza kuona hapa ni tundu ambayo imezibwa. Ikiwa imetokea hitilafu yoyote kwenye pressure cooker wakati iko jikoni, italipuka hapa, itatoa hewa yake ndani. Kwa hiyo unaweza kuona kama mfano hapa hii imeshatoboka ili kuokoa ajali yoyote isitokee jikoni. Kwa hiyo hii ni safety valve. Namba tatu ambacho utaona kwenye pressure cooker ni hii raba inaitwa sealing ring au gasket, ambayo mara nyingi sana ukauka na inatakiwa kubadilisha baada ya mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo ya mwisho kabisa ni firimbi ambayo inakuwa hapa, unaweza kuona kichwa hapa kama hiki utapewa hapa kwa ajili ya kupiga muluzi kama referee. Kwa hiyo unapopika ikipanda itapiga fyu kelele ili uweze kujua chakula kinaanza kuiva. Kwa hiyo itategemea kama ni firimbi namba let's say inapiga mara 5, inakuonyesha dalili kwamba maharage yashaanza kuiva ndani. Kwa hiyo ukisoma kitabu itakuelezea dakika ngapi za kuivisha. Kitu muhimu ambacho watu wengi sana waukosea wakati wanapika, unaponunua pressure cooker ukijaza maharage kama hapa, lazima uongezee level ya maji iwe 1.5 juu yake inapoishia maharage, maji yawepo ya kutosha. Kwa hiyo maharage yakiwa yanaishia hapa, lazima uhakikishe maji yanakuja mpaka huku ili maji mvuke ujae ndani, usijaze mpaka juu ili pressure cooker iweze kupumua. Kwa hiyo unajaza ujazo wa inchi 2 inapoishia maharage yako, na chumvi weka, funga, anza kupika, utapata matokeo ndani ya muda mfupi tu. Kwa hiyo hiyo ni jinsi ya kutumia pressure cooker yako. Unaweza kutumia pressure cooker yako kwenye umeme kupika au gesi au kuni bila shida yoyote. Kwa hiyo hii inafaa kwa ajili ya matumizi yako ya nyumbani. Kama una wageni, unapika haraka sana na wageni wenyewe watashangaa chakula kimeiva tayari ndani ya muda mfupi. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana kujua, hizi zote unazoziona hapa, material iliyotumika kutengeneza pressure cooker ni aluminium, lakini pia kama unaweza kuona mfano hapa, hii ni non-stick, okay? Kuna stainless steel kwenye hizi pressure cooker. Okay, kuna material nyingi sana zinazotumika. Hii ni non-stick, hii ni stainless steel, hii ni aluminium. Okay, nyingine zimestoka, aina nyingi ziko anodized. Kwa hiyo aina ya pressure cooker zinatofautiana na bei na capacity na kampuni ambayo inatengeneza. Kwa hiyo unaweza kuona brand ziko tofauti hapa, kuanzia Pigeon, kuna Prestige hapa kama nimeonyesha Prestige ya zamani, brand ya zamani naiamini sana. Pigeon pia ni nzuri, Delsa pia ni nzuri. Hizi ni brand tofauti tofauti kwenye pressure cooker. Ya mwisho kabisa, watu wengi sana uliza bei gani inauzwa ya Kitanzania. Naamini madukani yanaanzia 45,000 na kuendelea, na size na brandi, kutegemea na size ya pressure cooker na brand na sehemu ulipo. Kwa hiyo inaweza ikaanzia 45, 55, 65, 75 mpaka 120,000. Bei za dukani sijui, lakini hiyo ni estimate tu na hapa wa viewers wangu kwamba msiache kutumia hizi pressure cooker. Hazinaga madhara yoyote ukiitumia vizuri, ukiwa unasafisha pressure cooker yako vizuri. Ukishapika unatakiwa usafishe vizuri, afu raba utoe, uikaushe, uweke hewani, usiache umumu, panya anaweza kapita kala. Kwa hiyo muhimu sana unapotumia pressure cooker yako usiwe na hofu. Yaani usiwe na hofu yoyote kwamba italipuka. Imedisainiwa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kiusalama kabisa. Unaweza kuona hapa pia kuna tundu nyingine ambayo ikiwa imetokea ajali yoyote, hii pressure cooker inatoa upepo hapa, inaachia, kwa hiyo haiwezi kulipuka sufuria yako. Inaweza kulipuka wakati wewe unafanya mapinduzi. Kama utaziba hapa, tutakuonyesha kwenye picha, watu wengi sana uziba hizi tundu ili isivuje hapa. Wakati ikiharibika unatakiwa ubadilishe tu, usiendelee kutumia hivyo, usizibe na bolti na nati na kijiti. Watu wengi sana uziba hapa kuweka bolti na nati, ikiwa imeharibika tundu kama hivi wanaziziba, afu ndo hapo inalipuka. Au hizi tundu kama zimeziba ndo inapolipuka pressure cooker. La sivyo pressure cooker ni salama sana kutumia, unatumia tu kupika chakula chako haraka sana. Hii ni Video ndogo sana, naamini mmeelimika kidogo. Mtoeni hofu zenu jinsi ya kutumia pressure cooker, na nunueni pressure cooker, tumieni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kwa ajili ya hoteli. Inawasaidia sana kupunguza muda wa kupika na vile vile gharama ya matumizi, kwa sababu umeme na gesi unaokoa. Karibu sana kwa Fundi Dar es Salaam. Kama una swali yoyote andika chini hapa, nitajaribu kukujibu. Andika kwenye comment section yetu kama una swali au kama umefurahishwa na video, share kwa watu wengine ili waelimike pia. Hii hofu ya kutumia pressure cooker itoke kwao kabisa. Kama una shida yoyote, pressure cooker zote tunazirekebisha hapa Dar es Salaam kwetu Fundi Dar es Salaam. Usiwe na pressure. Kama kifaa chako kimeharibika aina ya pressure cooker au vifaa vingine vya jikoni, unaweza kupiga simu kwenye namba zetu zipo kwenye channel chini pale, au unaweza kutumia message au WhatsApp na kujibu kadri ya uwezo wetu. Karibu tena kwenye video nyingine, nitawaelekeza jinsi ya kubadilisha safety valve ambayo imetoboka na kwa nini zinaharibika.